Ujambo na Bwana Yesu asifiwe. Niko na matumaini ya kwamba Mwenyezi Mungu amekulinda na amekuhifadhi vizuri, na hakika rehema zake Bwana ziko pamoja na wewe siku hii ya leo. Kwa majina yangu ninaitwa Apostle Collins Okech na nimeokoka na mpenda Yesu Kristo kwa sababu ni Mwokozi wa maisha yangu, na amenilinda, amenisaidia, amenitetea katika mambo mengi sana kabisa zaidi. Na ndio maana nimekuja kwako siku hii ya leo nikapate kuzungumza na wewe, nikapate kuongea na maisha yako, wewe uliyeteswa, wewe unayelia, wewe unayepitia changamoto za hapa na pale katika maisha yako. Siku ya leo ni siku njema sana zaidi kabisa, na ninataka nikuje kwako ili nikufundishe, ili nikueleweshe mambo fulani ambayo labda kwa njia moja ama nyingine hukuwa unayajua, ili ukapate kuwa na ufahamu nayo, ili ukapate kujua jinsi ambavyo sasa utaanza kuenenda kulingana na yale mambo. Kwa hiyo karibu sana kwa dakika hizi ambazo nitakuwa pamoja na wewe hapa, ili ukapate kuona baraka na breakthrough na mabadiliko katika maisha yako. Maisha yako ni yako. Maisha yako ni yako. Na ukiokoka bado ni yako. Na unaweza ukaamua uokoke ama unaweza ukaamua usiokoke. So it is upon you to look at your life na upate kujua kama kweli unaona unaendelea vizuri. Na ukikuta hauendelei vizuri, basi chukua hatua ile ambayo inatakikana ili ukapate kuona a change in your life. Bwana Yesu apewe sifa sana. So wherever you are, nataka kujua kwamba your life is your life and it is upon you to know vile ambavyo utaipeleka kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kuna wale ambao Bwana amewasaidia sana, kuna wale ambao bado uko mahali ambapo uko. Wacha kukimbizana na maisha, wacha kukimbizana na watu kwa sababu unaona fulani amefaulu, amefika mahali fulani, unaanza kukimbizana, unataka kutoshane na yeye. Wacha kukimbizana na watu. Wewe focus on your future, focus on your own life, focus katika kujenga maisha yako. Kama kuna mistake kubwa unaweza ukafanya katika maisha yako ni kukimbizana na watu, kutaka kufanana na wao, kutaka kufika level zile wamefika. Wachana na wao, maana hujui zile steps ama yale mapito ambayo wewe tengeneza njia yako peke yako. Tengeneza njia yako ambao siku moja unaweza ukaambia watu ya kwamba mimi pia wakati moja I was like this and now nilipitia hapa na hapa na pale. Wacha kutamani kujibeba ama kujifananisha na watu wengine. Maintain your originality. Always try to maintain originality yako. Maintain kuwa wewe. Fanya kitu ambacho ni wewe mwenyewe. Fanya kitu ambacho kita reflect your own being. Yani wewe mwenyewe. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Basi uko hapo Facebook, uko hapo YouTube, wherever you are watching me from, nataka nikwambia kwamba today is another day that I want to speak to your soul. Sitaki mwili wako, mimi sitaki mwili wako. Akili yako labda kuna mambo unajua umenishinda, sitaki akili yako. I need to speak to your soul. Nafsi yako inaweza ikanielewa zaidi kuliko hiyo akili yako. Nafsi yako inaweza kunielewa, maana akili yako ilikuambia ukiona pastor ujue anataka pesa. Akili yako ilikuambia ukiona mchungaji ujue amekuja kukubembeleza utoe pesa. I'm not here to do that, but I am here to speak to your soul. I'm here to speak to your soul. Nafsi yako inaweza ikanielewa zaidi. Kwa nini mwenda wazimu huwa anaongea peke yake? Mwenda wazimu haongeagi peke yake, anaongea na group of people. Unaona ile siku Yesu Kristo anaenda pale anakutana na mtu ambaye amepagawa, ana wazimu. Basi alipomuuliza akasema kwamba wako wengi sana. When Jesus aliwaamrisha wale waliokuwa ndani yake waondoke, walitoka wengi sana wakaingia ndani ya wale nguruwe. I think you remember that. Sasa mtu haikuagi peke yake, nafsi ya mtu ndio huwa inasafirishwa. I don't know whether you understand. Nafsi ya mtu inapelekwa makaburini. Nafsi ya mtu inapelekwa kwenye mahandaki, kwenye mashimo. Nafsi ya mtu inakuwa connected na watu waliokufa. So nafsi yako ikikuwa connected na watu waliokufa, nafsi yako ikikuwa connected na watu waliokufa, utaongea kama watu waliokufa. Marafiki zako watakuwa ni watu waliokufa. Are you together? Nafsi yako ikikuwa connected na watu walio fail katika maisha, you will be a failure in everything you do. That is why most of the people walifail katika marriage zao, walifail katika biashara zao, walifail katika kazi zao, walifail katika everything that they did. Why? Because Walikuwa connected, their souls, nafsi zao zilikuwa connected to those areas of failure. Now, ukiona mtu anafanikiwa sana, huwa ako connected na watu waliofaulu. Hautakuta mtu ambaye amefaulu na marafiki zake ni watu waombaomba walio chini sana. No, huyu mtu utakuta wale wanazunguka meza yake ni watu ambao wamefanikiwa kwa njia moja ama nyingine, depending on what this person does, depending na kile ambacho huyu mtu anachokifanya. Tusijui kama tunapatana. So that is why today nataka niongee na mtu ambaye nafsi yako labda kwa njia moja ama nyingine hukujua ulijikuta tu nafsi yako umekuwa connected na watu ambao they had failed in life. Ulikuta tu nafsi yako umekuwa connected na watu ambao hawakufanikiwa katika maishani. So today I want to take you out of that. Kama utaniruhusu, kama utaki wachana na mimi na utoke hapa. Lakini kama utaniruhusu, nitakuondoa katika hiyo kukua hapo chini, nikuweke mahali kwingine. I believe that. And everybody who believes in this word, except wewe ambaye huamini, atapata kuona utukufu wa Mungu katika maisha yake. Kama unaamini, nataka uandike hapo amen kubwa sana. I want to reach out. Nataka nikufikie mahali popote ulipo. Uko kwenye hospitali, nataka neema hii ikufikie, usikie kuponywa. Uko kwenye kitanda hapo nyumbani, ni mgonjwa, utapona. Uko mahali you are almost giving up in life, utasaidika. Uko mahali unasikia kukata tamaa, maisha imekufikisha mwisho, nitakufikia kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. And that is why when I'm here, I give you my number. I give you my number so that you can talk to me. Uniongeleshe kupitia katika hiyo namba nimekuandikia hapo, ili kwamba nione kama kwa njia moja ama nyingine naweza nikasaidia maisha yako. Mtu aseme amina. Lakini sasa usiponipigia simu, uniangalia tu na nyamaza, utaendelea kusuffer na kuteseka. But if you can communicate, you tell me, man of God, I'm here, niko tayari, nataka unisaidie kwa njia. Mama mmoja, God bless you so much, I think anaitwa Tabitha kule kutoka Eldoret. Alinisikia tu hapa kwenye Facebook. Is it Tabitha or Maureen? Anajijua. Aliponisikia hapa akanipigia simu, akaniambia, man of God, ndoa yangu imefika ile stage ya kwamba sasa mzee ametoroka kwa nyumba, hayuko tena. Alibeba nguo yake sijui mbili tatu akaondoka kwa nyumba. Unanielewa? Alipoondoka nikamwambia, mama sikiliza, there is God in heaven, anaitwagwa God of restoration, anaitwagwa Mungu wa kuregesha. Na hata kama huyo mzee alihama kwa nyumba, hata kama alibeba everything akatoka out of that house, this God of restoration, huyu Mungu wa uregesho ambaye nakwambia habari zake, anaweza akamregesha. We prayed. Nikamwambia kuna madhabahu fulani unastahili kuvunja, kwa sababu huyu mzee kuondoka kwake hiyo nyumba, wewe wacha kung'ang'ana na makelele, kupiga simu, kumfuata sijui kazini nini nini, utapigwa bure. Sasa ebu ingia uangalie this thing in the spiritual realm. Ingia uangalie ili kitu katika ulimwengu wa rohoni. Huyu mzee nafsi yake iliondolewa kwako. Nafsi yake, the soul of this person, mlikuwa disconnected kwa sababu ili mpate kuwa kitu kimoja, nafsi zenu zilikuwa pamoja, mlipendana, mkaelewana, mkafanya vitu pamoja, mkazaa hata watoto. Baada ya kuzaa watoto, na si mtoto mmoja, watoto kama wanne watano. Baada ya kuzaa watoto ndio vita vikainuka sasa. Sasa huyu mzee nafsi yake ikaondolewa kwako, kwa sababu kuna mwanamke mwingine aliyekuja akaenda akachukua madawa, akafanya mambo yake, akafanya uchawi wake, akaondoa mzee wako kwako, we ukabaki ukihangaika. Sasa because haukujua ile kitu, nakuta kwamba imekuwa effective na imeleta shida sana. Now this woman aliponipigia simu nikamwambia, mzee, kilichofanyika ni kwamba mzee amechukuliwa, ametekwa nyara, ameshikwa mateka. Na what you need to do ni kumfanyia ibada. Listen to me. Chochote kile ili kifaulu maishani mwako, there must be a service. Lazima ufanye ibada. Kuna watu wengi sana wanateseka hapa nje kwa sababu ulikataa kufanya ibada. Hilo jambo ungelifanyia ibada, hilo jambo ungeamini Mungu na ufanye ibada, basi haungekuwa katika hiyo hali ambayo unapitia right now. But because most of us tuko na kichwa ile ngumu, tuko na ile kujua sana, you suffer and you will continue suffering kwa sababu you are not ready to come out of that. I want to speak to somebody tonight ambaye ako ready. Mtu ambaye ako tayari kuondoka katika hiyo. Niko live hapa, nizungumze na maisha yako. Nizungumze na wewe ambaye uko tayari kuondoka katika hiyo changamoto, kuondoka katika hiyo shida unayoipitia. Listen to this. Kwenye kitabu cha Ezekiel chapter number 16. Ezekiel chapter number 16. Nataka nisome mahali hapa usikie maandiko inavyosema. In the book of Ezekiel chapter number 16. Ezekiel iko wapi? Ezekieli 16 na mstari wa 4. Maandiko inasema hivi kwenye Ezekiel 16 mstari wa 4. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Asante sana. Na katika habari za kuzaliwa kwako, ile siku uliyozaliwa, kuna watu mambo yao yalianza kuharibika ile siku aliyozaliwa. Huyo mtoto mambo yake yalianza kuharibika ile siku ulipomzaa. Wewe maisha yako iliharibika pale siku ile ulipozaliwa. That is why umeng'ang'ana kutafuta suluhisho, umeng'ang'ana kutafuta vile utatoka katika hiyo, lakini imeshindikana. Why? Kwa sababu aliyefunga maisha yako alifunga tangu ile siku ulipozaliwa. And I know most of you will not agree with me on that. Maana kuna vibaraka vingine vya kishetani. Tunaweza kuniambia mchungaji, na mbona vitu vilikuwa vinaenda vizuri? Maana shetani huwa anafungua kamlango fulani akudanganye ya kwamba mambo inaenda vizuri. Lakini wakati umeshika kasi anakuja anafunga kale kamlango. Ni kama vile ukitaka kushika kuku. Ukitaka kushika kuku unamrushia mahindi anakuja. Unarusha mahindi anakuja. Unarusha mahindi, akiingia ndani ya nyumba unafunga mlango. That is how the devil works. Maana tangu ile siku ulipozaliwa kuna mama alikuja akapeana shilingi 100 kwa mkono wako. Tangu hiyo siku we mama yako hata kulelewa, kusoma, ndo unakuta ulisoma na shida, ulifanyiwa vitu na shida, kununua nguo hata yako ya kuvaa ni shida, umepitia shida tangu ukiwa msichana mpaka leo ni mama wa watoto watatu. Bado shida ile iko nayo, hata watoto wako wanataka kupitia the same. Why? Kwa sababu kuna mtu ambaye tangu ile siku ulipozaliwa alikuja akafanya maneno fulani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa yale maneno usipopata mtu aliye na authority, aliye na mamlaka, aliye na nguvu ya kuyaondoa kwenye anga yako, yatabaki yakikutesa, yatabaki yakikusumbua sana, yatabaki yakileta vita, mikosi na visirani katika maisha yako, mpaka wakati utakapopatana na mtu ambaye anaweza akakusaidia uondoke katika ile, anaweza akakusaidia uondoke katika ile kifungo uliowekwa ndani. Hebu rudia hiyo maandiko tena usikie vile inavyosema. 16 verse number 4 Ezekiel nasema hivi: na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo. Bwana asifiwe sana. Wala hukutiwa katika nguo kabisa. Hapo kuna vitu kadhaa ambazo tunaziona. Number 1, nataka nikupeleke polepole katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa. What is this? Inamaanisha kwamba mtoto anapozaliwa, and I have told you this severally, unapomzaa mtoto, the first thing huwa inafanywa ni kudisconnect huyu mtoto na mama through kukata ile umbilical cord. Maana through the umbilical cord ndio mtoto anapumua, mtoto anakula, mtoto anafanya everything akiwa katika tumbo la mama. Now anakuwa disconnected na kile kitovu. Na kuna watu wengi sana ambaye hata ile siku ulipozaliwa mara ya pili, ulipookoka, that disconnection haikufanyika. Wewe uliambiwa tu sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, naja mbele zako, nini nini nini. Basi kaishia hapo. You are not disconnected with those spirits of your mother, of your father, of your whatever. Haukukuwa disconnected na hiyo. So kwa sababu haukukuwa disconnected na hiyo, yes umeokoka, but still zile vitu parents wako wanapitia, ile uchawi iliyokuwa katika ile familia inaandama maisha yako. Why? Because you are not disconnected from that. You are not disconnected from that. Katika habari za kuzaliwa kwako, ile siku uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe. Uliombewa tu sema Bwana Yesu, wala hukutafuta kusafishwa, hukutafuta kufundishwa ili jambo pate kuelewa ya kwamba sasa unajua kuna hata kuoga mtoto huwa anafundishwa jinsi ya kuoga, awe wa kike awe wa kiume. Lazima ufundishe mtoto unapooga unaoga hivi na hivi, si kuenda tu kujimwagia maji kujimwagia maji na useme nimeshaoga. No, kuna njia, kuna jinsi ambavyo mtu unapoenda kuoga unaoga. Sasa mtu huyu ni mtu ambaye hakusafishwa katika maji hata kidogo, hukuoshwa. Imagine mtoto ambaye amezaliwa na hajaoshwa.
No, just imagine, mtoto amezaliwa na ile uchafu yote ametoka nayo, huyu mtoto hajaoshwa, hajasafishwa, hajawekwa kwa maji, atanuka. That baby will smell. So kuna watu ambao yes ameokoka, tabia zake zinanuka, lakini ni mtu anasema nimeokoka, lakini ukiona tabia, unaona mtu anaenda kanisani amevaa nguo uchi tu, mtu amevaa nguo za ajabu ajabu, mtu anaongea maneno machafu, mtu anafanya vitu vya ajabu, they don't care, lakini anasema nimeokoka, Yesu Kristo. Yesu yupi? Sasa maandiko inasema ya kwamba now huyu mtu wala hakuoshwa asafishwe katika yale maji. Haukusafishwa, haukuoshwa uondolewe ule uchafu. Siku ya leo nazungumza na mtu ambaye ako tayari, anasema ya kwamba niko tayari nikapate kusafishwa katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Niko tayari damu ya Yesu inisafishe. Niko tayari nikapate kutengenezwa. Niko tayari nikamwone Mungu katika maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Maandiko inasema ya kwamba verse number 5 inasemaje? Hapana jicho lililokuhurumia ili kufanya nini? Ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa? Hapana jicho, let me read again. Tupatie hapo tusome tena. Inasema hivi, hapana jicho lililokuhurumia ili kukutenda lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. Thank you very much. Nafsi yako ilichukiwa tangu ile siku ulipozaliwa, ukachukiwa, ukatupwa. Hakuna jicho lolote lililokuhurumia kukupatia angalau maji ya kuoga, angalau what do we call it, nguo ya kuvaa, angalau nothing happened in your life. And that is why unakuta ya kwamba watu wengi sana, mtu ameokoka, lakini maneno anayoyaongea, maneno yanayotoka katika kinywa cha yule mtu, maneno yanayotoka katika mdomo wa yule mtu, maneno anayoyaongea hauwezi ukayapenda. Why? Kwa sababu huyu mtu ameokoka lakini haja. Listen, kuna tofauti kati ya kuokoka na kukombolewa. Kuokoka na kukombolewa. Unaweza ukaokoka ukabaki ndani ya jela. Isaiah 42 verse number 22. Listen to this. Isaiah 42 and verse number 2. I want to show you something here, and I want you to know that God is real. And wale watu ambao wanamtumainia Mungu, I tell you the truth, your life will never be the same again. Isaiah 42:22 inasema hivi, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoae, wamekuwa mateka wala hapana asemae rudisha. Wamekuwa mawindo. Thank you very much. Watu hawa ni watu waliofungwa. Ni watu gani? Ni mtu tu yule ameokoka, lakini ameokoka but still ako ndani ya cage. Ameokoka lakini bado ako katika, umeokoka lakini marriage, unatumikia Mungu. I have one of my friends, ni mtumishi wa Mungu sana, lakini tatizo bado ni mambo, yani unaandamwa na shida left, right and center. Although you serve God, but shida. Maana huyu mtu ni mtu ambaye ni sawa ameokoka, lakini bado yuko katika gereza, hajakombolewa kutoka katika ile mikono iliyokuwa imemnasa. Hajakombolewa kutoka katika ile mkono wa adui aliyekuwa amemshika. Leo nimekuja kwa jina la Yesu Kristo nikuambie God is going to take you out of that. Ya kwamba Bwana anakwenda kukutoa katika hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo changamoto, hiyo shida, hiyo kisirani ambayo walisema ya kwamba you will never come out of that. Nimekuja nikuambie kama utaamini, utapokea kufunguliwa kwako, utapokea uhuru wako, utapokea breakthrough yako, utapokea mafanikio yako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. And I want you to communicate to me. Nipigie simu, niandikie message, nikusaidie. Kuna mtu hapa, madhabahu ya kwenu inakutesa. Yani ukipata kazi, huwezi ukafanya kazi miezi mitatu.
You can never work for 3 months consecutively. Utapata hii hata kama ni ya nyumba itaharibika, kwa sababu kuna madhabahu ya nyumbani kwetu, kuna maspirits, kuna maroho za kwenu zinakuandama and they don't want to leave you go, let you go. Anamwambia hivi, listen to me. Anamwambia hivi Farao anamwambia hivi Musa, enendeni basi. Baada ya kuona mapigo aliyopigwa, Mungu akafanya hii, akawaruhusu wana wa Israeli waende, but akasema kitu kimoja: endeni mkamtumikie Mungu wenu, lakini msiende mbali sana. Lakini msifanye nini? Msiende mbali sana. Yes, aliwa let to go, but akawaambia don't go too far. Ndio unaona uko very good katika kuanzisha, but you never go far. Uko vizuri kuanzisha biashara, uko vizuri kuanzisha kazi, uko vizuri kuanzisha mahusiano, uko vizuri kuanzisha chochote kile unachokifanya, but you never go too far. Uendagi mbali, vinaanza vinaisha, vinaanza vinaisha. Mahusiano sasa ni kama sita. Mwingine akaniambia ninaanza inaisha. Things vina fall apart, vinaharibika tu kwa sababu yako. Maana maandiko inasema hivi, rudia Isaya 42. Rudia hiyo Isaya 42 and verse number 22. Inasema hivi, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Thank you very much. Umekuwa mateka, umekuwa mawindo ya mtu, mtu anakutumia vibaya. Uliolewa ukidhani ya kwamba unakuja kukaa katika ndoa yako ufurahie, things zikabadilika, unatumika vibaya. Ulioa, unatumika vibaya na familia kwa kina bibi yako, unatumika vibaya hapo kazini, lakini lengo lako ilikuwa ni ABCD, because the devil is always at work. Wewe ndio unasemaga unafunga Friday peke yake. Shetani alifunga milele na milele kupambana na wewe. Wewe hata kufunga ni mara moja kwa mwezi. Mpasta mwingine ananiambia mimi nikishafunga mara moja kwa mwaka hiyo inatosha. Huyo ni mtu mjinga. Now, whenever you want to fight, lazima uwe a constant prayer warrior. Lazima uwe na that consistency ya kuomba. Lazima ndiposa ukaweze kumshinda adui. Maana yeye 24/7 365 days in a year ako vitani kupigana na wewe na kumake sure ya kwamba he brings you down. And I want to pray to somebody listening and watching me right now. The devil will never bring you down kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unaamini, wewe unanitazama, wewe unaniangalia, shetani hataweza kukuleta chini katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Your life haitafanana na wale wengine, maana ndiyo kazi yake. John 10 verse number, John 10:10 nasema ya kwamba mwizi haji ila kuiba, kuharibu na kuangamiza. That's the work of the devil. Aharibu, aibe vitu, aziharibu, alafu anaangamiza. The devil will not angamiza you. Shetani hataweza kukuangamiza. I declare that in the name of Jesus. Shetani wa kuangamiza watu, shetani wa kuharibia watu mali yao, hataweza kukuharibia katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye. From today I declare protection in your life. Ninatangaza protection kwenye maisha yako. Tukirudi pale kwenye Yeremia mahali tulikuwa chapter number 16, I love that verse kwa sababu inanifundisha mambo mengi sana na ilinitoa mbali wakati ambapo nilikuja kujua ya kwamba kumbe maisha yangu ninaweza kuteseka, ninaweza kupitia changamoto kwa sababu ya kile ambacho Ezekiel chapter number 16 verse 4, naweza nikapitia changamoto kwa sababu ya vitu ambavyo mimi sikuzifanya. Naweza kupitia challenges kwa sababu ya madhabahu ya baba zangu. Na maandiko inasema kwamba baba zetu walitenda dhambi, hawako tena, nasi tumebeba maovu yao. You can be there, lakini unateseka na madhabahu ya baba yako, unateseka na madhabahu ya mama yako, unateseka na madhabahu ya nyanya yako. Leo ukimwamini Yesu, leo ukiamini katika jina la Yesu Kristo, you can come out of that. Unaweza ukatoka katika hiyo mateso, unaweza ukatoka katika hiyo shida, unaweza ukatoka katika hiyo changamoto na maisha yako ikabadilika na ukakuwa mtu wa kutegemewa na mtu aliyebarikiwa katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mtu aseme amen. And that is why most of the time, wacha nisome hii ninapomalizia. Maandiko inasema hivi, Ezekiel 16 verse hiyo 5 inasema hivi: hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa Katika siku ile uliozaliwa. Thank you very much. Nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa. In the day that you were born. That is when nafsi yako ulichukiwa tu na watu. Hata baba yako alikukataa akasema huyu mtoto mimi sidhani kama ni wangu, akakataa, akaruka. Ukachukiwa, nafsi yako ikachukiwa. Ukalelewa na mama kwa mateso, majonzi na kilio, akakulea. Akapitia changamoto za hapa na pale. Sasa leo nimekuja nikuambie katika jina la Yesu Kristo, mtazamaji wangu, ya kwamba Mungu anaweza akabadilisha hiyo hali kama utamkubali na aingie katika maisha yako. Kama utaokoka na tuache hizi tabia mbaya. Tuache hizi tabia tumeokoka, tunakuja kanisani kutembea uchi, tunakuja kanisani kuonekana, tunaenda kwenye gatherings kuonekana vile tuna nguo nzuri, vile tuna mwili nzuri, vile tuna makalio mazuri. That is none, hiyo ni ujinga. And that one will, makalio yako, shape yako, kifua chako, mwanaume, whatever, will never give you any access to heaven. What will give you access? Hizo pesa uko nazo, unajionaga wewe uko na pesa, uko na kanisa kubwa, unadharau wale wengine. Those things will never take you to heaven. But what will take you to heaven ni ile kitu ambayo unafanya. How many lives did you touch? Ni maisha mangapi uligusa ya watu? Ni watu wangapi ulichange historia yao? Oh my God, I can't wait for that day. Siku hiyo maandiko inasema kwamba kutakuwa na kilio, kutakuwa na kusaga meno, watu watalia, watu watahangaika, sijui itakuwaje. But one thing I know, ukitembea katika ukweli, ukitembea katika njia inayostahili, ukitembea katika rako shaka vadula kozai kabanto, mutamuona Mungu na maisha yako haitabaki kuwa vile tena, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Your life utatembea katika uwepo usiokuwa wa kawaida. I want to speak to you tonight. Najua uko hapo unanitazama, unanisikiliza. Kuna shida umepitia, kuna mambo umepitia. Wacha kuzoea shida. Mtafute Mungu. Nipigie simu, unielezee, man of God, how can I come out of this? Niulize, man of God, nitafanyaje nitoke katika hii? Man of God, nitafanyaje hii shida iniondokee, hii mapito iniondokee? Man of God, how will I do so that I can come out of this? Kwa sababu unateseka, unahangaika, lakini kiburi nayo ukapandisha kiwango. So these two things utateseka maishani mwako sana. I want to speak to somebody aliyekata tamaa, aliyevunjika moyo. Nasikia nikuombe sana. Nasikia nitangaze neema ya Bwana juu ya maisha yako. Nasikia nimwambie Mungu akapate kukukumbuka, akuondolee kilio katika maisha yako. Nasikia kumwambia Mungu akuondolee hiyo mateso ambayo unapitia. Maana imekuwa ni kama ambaye ni wewe tu ulitengenezewa shida, ulitengenezewa mapito mazito, ulitengenezewa visirani, ulitengenezewa. No, that is not the will of God in your life. Mapenzi ya Mungu ni kwamba upate kuenjoy your life. Yesu alikuwa anawaponya, anawaambia nendeni ukafurahie maisha yako. Nendeni ukaenjoy your life. And I want to pray for somebody here. Hiyo kitu ambayo inakula maisha yako. Kuna mtu unaishi hospitali, ukitoka ni mume wako, mume akitoka ni watoto, watoto wakitoka ni wewe, huyu akitoka ni huyu. Nataka nikaweze kukuambia, if you can believe and trust in God this night, ukimwamini Mungu masaa haya, he will change your life. Atabadilisha historia yako, atabadilisha maisha yako, atakuinua sana kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Life yako imekuwa ya kubahatisha. I never lived life ya kubahatisha. Nilikataa, nikamwambia Mungu mambo ya kuishi maisha ya kubahatisha nimekataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Leo nataka nikuondoe katika hiyo hali ya kuishi maisha ya kubahatisha, hata wewe ufurahie maisha yako. Na sasa shida yako ni kichwa ngumu, hutaki kupiga simu, hutaki kusaidika. Sasa ni ngumu sana kukusaidia. Maana wewe unasema wewe ni wa sijui dini gani, wewe dini yako ni gani, wewe pastor wako sijui ni yupi, na unateseka tu akiwa na wewe hapo. Si utafute msaada wa Mungu ili ukapate, kwani ni vibaya au tu? I see somebody ananielewa and we are coming out of that. Naona mtu uko na mgonjwa, nataka kumsaidia. Hiyo ni madhabahu. Hata juzi mlizikana Na sayari tena huyo ni mgonjwa, mtamzika tu kama mtatafuta Mungu. Ulizika mama yako, hata baba yako ndio huyo, utamzika tu kama hautaingia deep ujaribu kutafuta how to deal with that problem. Kuna families imekuwa ni routine, every year mnazika watu wawili, kila mwaka mtazika watu wawili ama hata mtu mmoja. Kupoteza mtu mmoja kila mwaka, that is not a joke. Tafuta intervention ya Holy Spirit of God. Nipigie simu, niandikie message yako, niambie, man of God, how can I come out of this? Ili upate kusaidika, ili upate kumwona Mungu, ili upate kwenda kiwango kingine kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. I see God doing something great in your life. Naona Mungu akibadilisha maisha mtu. Naona Mungu akimuinua mtu leo. Naona Mungu akitenda mambo makubwa katika maisha ya mtu atakaye amini siku hii ya leo. Na aseme enough is enough, natoka katika hii shida, natoka katika hii matope, natoka, natenganishwa na hii madhabahu, naishi kitovu cha ukoo wa kuna watu wana kitovu cha kutokufanikiwa, hata kama utaenda utaingia hasara. Mama mwingine akaniambia, man of God, mimi mafuriko imekuja ako Nairobi, ikanibebea kila kitu ndani ya nyumba, na alikuwa amejaribu akainvest, ikabebwa mpaka biashara, kila everything imeenda, akabaki hoi hai. Because kuna vitu, na nilikuwa nimemwambia mami, kuna madhabahu haitaki ukifanikiwa, kuna madhabahu fulani haitaki ukifanikiwa. That is why unaendaga unapata kazi nzuri inaisha. Ulienda Saudia ukafanya kazi ukarudi Kenya, bado wewe ni maid. Uko Saudia unafanya kazi lakini hakuna chochote kinakusaidia nacho. Why? Because there are altars that oppose you usipate kuenda kiwango kingine ama level nyingine. Na ukiambiwa unajijua, uko na ujuaji mwingi sana. May the Lord God see you through. Mungu akufungue macho na masikio upate kuona na upate kujua ya kwamba kuna vitu fulani you need to deal with them spiritually, not physically, not pesakally, not whatevercally, but spiritually. When you deal with them spiritually, utafunguliwa na utakuwa huru kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Basi jioni ya leo nataka niombe na wewe, kisha wewe mwenye uko na mahitaji niandikie simu hapo. Wewe mwenye uko na mahitaji niandikie message hapo, niandikie WhatsApp hapo, nipigie simu nikusaidie tu. Wacha kuficha huyo mtoto ni mgonjwa atakufa. Nipigie nimsaidie, nimuombe. Kama uko Makueni, uko Kilifi, uko Kwale, uko Mombasa, uko Kericho, uko whatever, in any other country ama county ambayo uko ama country, wherever you're watching me from, I have your solution tonight. I hear the Spirit of the Lord telling me that I have your solution tonight. Call me, look for me, and your life will never be the same again. I want to pray with you ili kwamba Bwana akusaidie. Kisha nikimaliza nitashika simu kadhaa, wale mko Facebook, wale mko YouTube, nitakuwa nawasaidia. Kama uko Facebook, unanitafuta YouTube Collins Okech Official, enda pale usubscribe. Enda pale YouTube usubscribe, utasaidika sana. Wale wako YouTube, enda Facebook, tafuta Apostle Collins Okech, enda hapo utume request ama unifollow hapo, na Bwana atakubariki sana na maisha yako haitabaki kwa vile tena. Kwa sababu ya muda, natamani nimalize hapo, alafu neema ya Bwana ikutoshe. Tutakutana wakati mwingine kwa kipindi hiki cha Sauti ya Urejesho. Wacha nikaweze kukuombea. Kama wewe ni mgonjwa, utashika mahali unaumwa. Kama wewe ni una shida yote, utaamini Mungu sasa na atakuponya. Unaweza ukachukua maji nikaiombea, ukamnywesha mtoto huyo, ukamnywesha huyo mgonjwa, ukamuosha nayo, na hakika kama una mafuta hapo chukua niombee. Kama una maji, chumvi, chukua anything prophetic ili nikapate kuiombea na Bwana atakubariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nabariki mtazamaji wangu ambaye amenitazama akiwa pale nyumbani, hospitalini, kazini, popote pale ama barabarani. Baba, ninaomba neema yako ikapate kwa juu ya maisha yao, ukawape kibali na utukufu wako. Kila yeyote anayeteseka na kupitia magonjwa, kisirani na mikosi, ninavunja hiyo katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba ukapate kumbariki na ukapate kumwinua, na zaidi ya yote wakaone utukufu wako, maana we ni Mungu mwenye uwezo na mamlaka. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Mtu aseme amen. Amen. Bas, Mungu akubariki. Amini ya kwamba sasa mahali ulikuwa unaumwa umepona. Jishikeshike hivi utasikia imeenda, lakini nataka unipigie simu, niandikie message ili nikusaidie zaidi, ili hiyo shida isirudi kwako. Kuna madhabahu, kuna nini, whatever, call me now kwa hizo namba. Sasa hivi nataka nishike simu za watu kadhaa. Niko na messages kadhaa hapa, but nataka nitajibu watu wawili watatu, alafu nishike simu mbili tatu, na maisha yako haitabaki kwa vile tena. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema. Tukutane tena siku nyingine katika program hii hapa kwenye YouTube, kwenye Facebook na kwenye runinga yako. Shalom, shalom, shalom. Amen.
Bye bye. God bless you.